Injinia tu umekukatisha pale kwa situation ya Mgunda. Sasa injinia, hotuba yake umeisikiliaje na imetoa mwelekeo gani?
Mwelekeo ambao aliotoa injinia mimi nilivyouelewa ni kuendea mwaka na msimu unayekuja na maendeleo ya kilabu ya kuwa wawekezaji pale wanatakiwa waweje, yani kwa jinsi nilivyomuelewa mimi, na kasema baadhi ya wachezaji wameshafanyaje, kuna vilabu vikubwa tu vitatu, yani vitatu barani Afrika, kuna wachezaji wameshakuwa tayari wanataka kuja kuchezea wapi? Yanga Afrika. Kashindwa kusema tu kwa sababu kajua hiyo.
Mwendelezo wa mabadiliko ya Young African kwa kusonga mbele.
Unaelewa neno hilo? Mzee wangu ananisaidia.
Mwendelezo ule wa kusonga mbele. Yaani sisi turudi nyuma eti. Sisi tunasonga mbele tu. Sio mabishano hatutaki, sisi tunataka vitendo.
Unasikia neno hilo?
Unaona vitu vinavyofanyika hapa.
Sio na
Msako wa mbwa, mtu anasakwa msako wa mbwa mpaka unakobali. Utatoa utoi, utatoa utoi, mwisho unatoa.
ile inaitwa boost to start.
Mtu anasakwa huyo.
Ule ile pale inaitwa boost to start. Unaona bwana, sako la nyani, sako la mbwa, sako la mbwa mwitu.
Mwanzo mwisho hiyo.
Unaelewa?
Mpaka unaachia tu.
Mpaka unakunya ndio unaachiwa pale.
Mwanzo mwisho.
Unaelewa vizuri? Sasa pila lile mimi nilivyomuelewa engineer kwenda katika mabadiliko, kwa sababu nilimsikiza hata Antonio Mavunde alimpigia simu akamwambia mimi na engineer nashukuru na napenda anavyopeleka hiyo timu na napenda uongozi wake kila kitu, unaona bwana, ila mimi ninapokutana naye namuhimiza jambo ambalo wanayanga utafanya wakukumbuke mpaka maisha yako yote ukiwa upo duniani na haupo, kwamba ukiwajengea uwanja ramani hiyo. Lakini Antonio Mavunde akasema hivi, nashukuru mimi baada ya kumwambia hilo na kumuhimiza hilo baada, lakini mpaka hatua ya mwisho wako vizuri katika kuiendea kujenga nini uwanja. Na sisi, mimi nataka nimwambie engineer, rais wetu, katika kitu ambacho hautasaulika milele na milele, mimi nakwambia katika kitu ambacho engineer hautaweza kusaulika milele na milele, ambayo yani kizazi na kizazi, kutujengea pale sisi uwanja pale, tukaona yani pale uwanja unajengwa.
Tumekomboka.
Ndugu yangu, hawa wazee hawa miaka mingi waliona Kaunda, miaka mingi waliona Kaunda. Sasa wewe unatakiwa ile Kaunda ukaipe heshima yako, ile Kaunda unatakiwa ukaipe heshima, ile Kaunda inatakiwa uipe hadhi kama ulivyoipa ile hadhi klabu kwenda pale kuirudisha pale makao makuu yale yale na kukaa pale pale, ambao chimbuko la wazee na chimbuko la klabu ile, mtu akitaka iko pale, kila kitu kurudisha pale ofisi. Umefanya la maana sana. Na lingine mimi ninachokuomba, hilo jambo la uwanja, kweli wanachama tulipie kadi, wanachama tujisajili, wanachama tuwe tunanunua vitu vya Yanga, wanachama tuwe tunajiandaa kwa mambo ya Yanga, wanachama kila kitu tulipie kadi, sio kadi tu umekata leo afu hutaki kulipia ikawa unayo mfukoni tu kama ruba au kama furniture. Ukiumbe mtu una kadi hii kumbe hujalipia, sio kitu kizuri. Tujiandikishe katika matawi, tuchukue. Hujajiandikisha kwenye tawi, unaenda kwenye NMB benki CRDB, unachukua kadi yako, wanakuuliza tawi gani unataka, unakuingiza katika system, unachagua tawi, unakuwa moja kwa moja taarifa zako zipo. Kwa maana hayo ndio maendeleo ya kujenga uwanja na kuwa na wachezaji bora. Kwa maana mimi leo nimemsikiliza rais wangu kuanzia asubuhi mpaka mchana, anahutubia, anaeleza jinsi gani alivyompata Aziz Ki. Ni rais ambayo ana maono, ni rais ambao wana Yanga inabidi tujivunie, ni rais ambayo hata akifanya makosa, ni makosa yapo kwa mwanadamu, inabidi hata akifanya makosa ndio tutasema, lakini inabidi tuchukulie kama changamoto kwa kiubinadamu. Kwa jinsi nilivyomsikia mimi mwenyewe nilitoa machozi kusikia mtu kapanda ndege hapa mpaka sijui Misri mpaka sijui wapi, kapanda ndege tena mpaka kafika kule, akaomba tena tiketi kwa nani Ibenge ya kuingia uwanjani kwenda, akawasiliana na kina Kisinda, kina Lazaki wale, wakamwambia kwamba Aziz Ki uko hoteli fulani, wakapaka akampeleka, akaingia mpaka chumbani, chumba cha Aziz Ki, akakaa naye, akaongea naye, akaongea na mama yake Aziz Ki, akaombana namba, akaondoka tena akaenda Burkina Faso huko ndani, akaenda. Yani ile story imeninogea sana. Yani engineer mwanangu, engineer mimi mkubwa, mimi najua mkubwa kwa engineer, unaelewa, ila ninakuomba uwe na moyo huo na huo na upambanaji huo huo. Nilimsikia yule mwana Simba alikupigia simu live hapo, akasema Simba inayekuja usitegemee engineer kwamba mtachukua kombe. Sasa zile salamu mimi nakwambia engineer, tengeneza timu kwelikweli tena vile vile imara zaidi ya hii iliyokuwepo, na uongozi wa imara zaidi ya huu uliokuwepo, na wanachama tu imara zaidi ya msimu huu. Mimi nimesikiliza stori zako, nimesikiliza leo unahutubia, nimependa ile Kuhutubia kwako na jinsi ulivyokuwa unaelezea, umeelezea kisomi kitaalamu. Umeelezea kisomi na kitaalamu. Mimi nimependa. Ila nakusisitiza rais wangu ujenge uwanja. Nasisitiza rais wangu ujenge uwanja, kwa sababu watu wameshazoea propaganda. Kila unalolifanya watu wanaona uongo tu, hawezi kufikisha kokote huyo. Uongo tu, waliahidi watu uwanja. Sasa sisi tunakuomba msimu usiishe bila kuanza ujenzi pale, au wadhamini au kuja na kuanza ujenzi pale. Tufanye unavyofanya, mabenki yako mengi. Unaona wewe bwana umesoma, unajua jinsi gani hapo rais, makamu wa rais ana elimu, anajua mambo ya mabenki na mambo ya hesabu. Mtujengee uwanja pale, tutoke tunakuja kulipia mazoezi kama wanavyolipia Ulaya. Tunaingia pale sisi hata kwa bukubuku kuangalia mazoezi tu, au hata 2000 tunaangalia mazoezi tu. Hata wachezaji wetu wakitambulishwa pale, tunaambiwa wachezaji wanatambulishwa uwanja wa Kaunda wa Yanga. Umeelewa vizuri? Kiingilio itakuwa shilingi 30,000 au 20,000 au 10,000. Tunakuja tunajaa, tunaona mchezaji wetu anatambulishwa, tunaondoka. Hela inaingia wapi? Katika vyanzo vya mpira, vya timu yetu. Mimi langu ndo hilo engineer. Mimi nakuomba rais wangu bwana.